إنما الأعمال بالنيات.
Habibi, we habibi wewe. Embu wahi haraka uko na kusubiri toka asubuhi umekaa unajiandaa. Embu harakisha.
Nishafika mume wangu. Unasemaje?
Subiri kwanza, umevaje?
Nishavaa jamani. Kwani nimevaaje?
Subiri kwanza, unatoka na mimi waenda wapi hivyo umevaa hivyo? Mimi sasa kuvaa na yaani unatoka hivyo unaenda na mimi hivyo kabisa, umevaa hijabu fupi hivyo, mimi nitoke na niende wapi?
Jamani, mbona nimependeza jamani mume wangu, mbona hivyo?
Wewe unataka kwenda kujichomesha nje wewe mwanamke wewe, nishakuona. Toka mwanzo nishakuona nakwambia. Sasa ni hivi, sikiliza. Rudi ndani, mimi sitoki na wewe. Sawa ya he?
Mwanaume wewe.
Mwanaume mimi.
Ah, hebu nenda zako, mimi hata siwezi.
Halafu wewe mwanamke na kuangaliaga tu. Mimi kwenu sikukutoa huko Rufiji. Tangu nimekuleta Dar es Salaam ushakuwa mwanamke mkaidi sana wewe.
Yaani wanaume wa siku hizi jamani hata sielewi. Mala nivae hivi, mbona nimependeza jamani? Eti. Yaani hapa hapa ndo natoka jamani, nishapendeza mwenzenu. Oko. Nimpigie kwanza shoga yangu jamani. Alo. Uko wapi sasa hivi jamani ndugu yangu? Hebu njoo huku, jongea huku jamani. Wow. Umependeza.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, salam salam zani na wewe. Hebu niambie mambo.
Poa shoga yangu, ehe. Tunaondoka hivi. Unamwevaa mjumba mrefu hivi?
Kumbe nikafikiri nimepunguza.
Ungetoka kuvaa mpaka hapa. Ili juba tuna mimi bwana nakuacha bwana.
Eti alafu angalia na umbo langu vile. Nataka nikalioneshe.
Ona shepu haionekani, yani umevaa mpaka umeficha mpaka huku vipi?
Kweli nikalioneshe.
Nitakuacha.
Huyo mwanaume naye habibi ananisumbua sana. Basi
Ule mzee naye unampeleka wapi shoga yangu? Ishi.
ndo nimepatiwa mwenzio.
Kabadilishe bwana.
Unasikia Bwana Azizi?
Nakusikia vizuri.
Yaani mke wangu toka ni muoe ashakuwa na tabia za ajabu.
Kama zifuatazo.
Kama zifuatazo sasa ndo ananivalia hijabu fupi anatoka na mimi hapa anasema ndaza tunaenda wote sokoni. Ndio nini hivyo?
Tatizo uliangalia kigezo kimoja, uliangalia uzuri tu kupata vigezo vingine.
Sasa tuliambiwa tuchague tunawataka. Mimi alinivutia, sio kweli? Alinivutia, niseme na ukweli. Toka ni mwana Rufiji, mwanamke yule alikuwa anavaa jilbab, lakini sasa hivi amekuwa mwanamke mtukutu. Anavaa nguo za ajabu, umemwona kwanza? Yaani nashinda hata nifanyeje?
Nimemuona.
Na ule shoga yake yule ndo anamuharibu.
Kwani anatumia simu gani?
Wanahitaji hizi simu za kijanja.
Zile za kufanya fanya hivi.
Nakwambia sasa hivi ni snap, nakwambia picha itoki bila filter.
Na hizo ndio zinazotuharibia wake sasa hivi na watoto.
Yaani nakwambia sasa nataka unishauri sijui nifanyeje.
Wanasema mke wa kwanza akizingua da yake muongezee mke wa pili.
Sasa nikisema niongeze mwingine ndo atakuja haribu kabisa. Bwana Azizi, mnishauri vizuri.
Basi tutatafakari cha kufanya.
Tutafakari cha kufanya. Haya
Ala sivyo mpe talaka moja rudi kwao.
basi tuende kwenye kahawa maana muda wa masjid umekaribia.
Yaani nimechoka jamani. Du. Yaani pati ya leo ilikuwa nzuri. Kumbe nikivaa hivi napendeza. Du. Majuba juba najifunika kama samaki waliolowekwa. Du. Tasi. Wanawake wa mjini. Ngoja nipike chakula changu jamani. Kwanza napika chips tu. Nakwambia. Wanawake, wanawake, wanawake ndo sisi.
We habibi we.
Ndo nishapendeza. Hello he.
Habibi.
Naye
We njoo bwana nipokee mfuko mimi nitoka kwa zangu baharini.
Jamani, mimi nishachoka mwenzio jamani.
Unaona mambo yako.
Yale ya kukumbatiana yalikuwa ya zamani.
Ya, subiri kwanza. Vile vile nikajua nikienda nikirudi nitakuta umebadilika, umekuwa tena umevaa vile vile mwanamke, mbona hunielewi?
Mwanaume unataka nini jamani?
Si nishakwambia uvae jilbabi, umenivalia shungi fupi unaenda, alafu ulitoka nje nimepata taarifa zako zote. We mke wa mtu unatoka umevaa hiyo hijabu ya hivyo unaenda kumtangazia nani hicho kifua chako?
Kwani mimi ni wako peke yako?
Subiri kwanza. Unajua sitaki kukutia mbakora mimi sasa hivi mwanamke, umenielewa? Usinifanye nipandishe presha ya macho.
Naomba uthubutu.
Huwezi nipiga nakwambia, ndo mimi yani.
Wewe mwanamke, kwanza unataka kuta habibi wewe, unanielewa sijui.
Ha! Yaani mimi juba juba sivai ng'o nakwambia.
Sasa kipindi kile ulikuwa unamtia nani au ndio ulikuwa unataka nikuoe tu uje ukae juu ya masofa kisa kwenu hamna masofa?
Ili mali ushatoa. Yaishaisha hao ya zamani, sasa hivi tuko modern ndugu.
Alafu wewe mwanamke una pretend maisha. Una pretend maisha. Kipindi kile lile jilbab kwa kwa unaazima kwa jirani.
Nakwambia leo nilivyoenda nje wakaniambia, leo nakwambia umependeza, shepu nikaonesha, mwanamke wewe, nikapendeza. Juba ya nini ndugu? Sivai. Aka. Naambia.
Habibi wewe ndio unaongea hivyo leo.
Ile nilikuwa nataka unioe kwa sababu una pesa. Kwa sasa hivi nishajua maisha mwezio. Ehe. Hebu niache.
Mwanamke wewe.
Naomba uniache niende zangu wewe. Mwanaume wako.
Yote na mwisho ya mwanamke.
Shoga yangu huyu naye hata hapatikani muda huu. Nimpigie kwanza kwanza nijipodoe mwenzio leo sijapendeza vizuri, makeup sijui ndio iko wapi. Hii nayo mwanaume atani makeup nikimwambia ananiambia bida bida. Bida bida nyingi. Alo, alo. Uko wapi nawe? Hebu jongea huku ndugu yangu. Ingia ndani, hamna cha mlinzi, wewe ingia. Karibu shoga yangu.
Hamna hata cha kukaa. Twende tu kwenye party.
Eti
Na leo shoga yangu nimekuletea nguo hizi tunatoka nazo hapa tukitoka na kubadilishia.
Leo nivae kimini.
Ehe, sitaki kutembea na shoga, nakwambia twende tunachelewa.
Nawaga na miguu mwenzio. Eti
Huyo mzee yuko wapi?
Atakuwa yuko msikitini anaswali. Subhanallah, subhanallah.
Tufanye haraka basi kabla hajatoka shoga yangu.
Twende zetu sisi.
Au umeelewa?
Yaani nakwambia mwenzio nimechoka, nakwambia asikwambie mtu.
Ndio ukubwa huo shoga yangu. Twende kufikishe kwenu salama kabla mume wako hajanikuta hapa kanizaba.
Ukubwa. Yaani sijui na huyo habia yuko wapi, nakwambia yani hata pombe ya leo ilikuwa so tamu.
Twende bwana. Ah, ninakuachia twende.
Yaani jamani.
Subhanallah. Bihindu. Mungu wangu. We Bihindu wewe. Bihindu. Mungu wangu, Mungu wangu. Sijui kama mume wake yuko wapi. We Bihindu. Wewe. Wewe.
Bwana Azizi. Ili naona ni furushi la mahindi au?
Shemeji. Salamu alaikum.
Kashiba sana.
Walika salamu.
Shemeji, mimi hata sielewi ati.
Amefanyaje tena huyu?
Hata sielewi.
Amekunywa ni mtori au?
Nashangaa tu amedondoka.
Mbona hapumui?
Shika basi mimi niwahi nyumbani kwetu.
Unaenda wapi sasa?
Naenda nyumbani.
Ili kwani basi kaite gari basi fanya haraka. Mungu wangu we. Bwana Azizi.
Hey.
Huyu tayari ashakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Tunamuona kabisa hapumui. Oh Bwana Azizi. Bwana Azizi. Sasa Bwana Azizi majirani nao wamekimbia wameenda. Une shoga yake naye kakimbia. Mungu wangu Bwana Azizi. Habibi.
Nakuja baada ya dakika 2.
Habibi. Habibi. Tuweke
Mimi hiyo ndio ya
maji.
Shuka bwana.
Shuka haitoshei. Sasa tu jamani, emleteni sanda, sanda imekuwa ndogo huku shungi halitoshi. Sijui tunafanyaje. Unajua nimenunua sanda kubwa sana. He. Hi. Sasa hapa Bwana Azizi tunafanyaje? Sanda imekuwa ndogo. Lakini mbona sanda ilikuwa saizi yake? Eh? Sanda imeshakuwa ndogo tena namna hii.
Ndio maana anasema jistiri kabla hujastiriwa.
Kwa nini kwaje huyu mke wako?
Yaani bwana, unajua kumteta maiti mbele ni vibaya, nikwambie huku mara moja. Unajua bwana, nisiwe muongo. Huyo mke wangu nilikuwa namwambiaje? Huo anavaa hijabu kubwa, yeye anavaa vile vijabu vya haki ya Mungu. Unaona sasa? Sasa angalia, tumempima sanda, sanda ndio hiyo tena imekuwa nayo haimtoshei. Kwa tunafanyaje? Tunaacha hivyo hivyo?
Tunachimba hivyo tunaenda kuzika.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa, ataenda pambana na Mola wake.
Watu hawajasikia mjumbe
Ataenda pambana na Mola wake, Allah amstiri tu.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة